Basi wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa. Roho Mtakatifu akatusaidie tuweze kulisikia neno hili, maana tunajua ni neno la kutufaa litakalotusaidia katika maisha yetu kila siku. Asante Baba, kwa sababu tunaamini kila mmoja atakwenda kupata faida. Ni katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Mungu ni mwenye mamlaka ya nyakati na majira. Mungu ndiye mwenye mamlaka ya nyakati na majira. Mungu tangu wakati alipokuwa anaumba vyote vilivyoko katika mbingu na katika nchi, aliumba pia visababishi vya nyakati na majira. Alifanya hivyo ili kuwepo na nyakati mbalimbali tofauti pamoja na majira, kama tunaweza kuona wakati huu tulio nao katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu 14 mpaka 19. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa hii siku moja ambayo ni siku ya kwanza ilifanyika, hii siku moja hii siku moja ilipatikana baada ya Mungu kutenga nuru na giza. Ndio ikapatikana siku sasa ambayo inakuwa na usiku na mchana, majira yanaanza hapo. Maandiko yanasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Lakini ni baada ya Mungu kutenga nuru na giza. Amen. Mstari wa 14 mpaka 19. Mstari wa 14 mpaka 19. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu katika uumbaji wake siku hizi mbili tofauti ndizo ambazo alizitumia kuumba, na yakawa ndio matokeo ya nyakati na majira. Siku ya kwanza alafu na siku ile ya nne. Kwa sababu hiyo, wakati tulio nao tunazo nyakati na majira mbalimbali, na mwenye mamlaka juu ya nyakati na majira haya ni Mungu, lakini alifanya hivyo kwa ajili yetu sisi. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, tupate kujua zaidi kuhusiana na nyakati na majira. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa iliyopandwa. Na maandiko mengine yanafuata hapo mengi yanazungumzia nyakati na majira, mambo ambayo yanatokea kwa nyakati mbalimbali na majira mbalimbali kama Mungu yeye mwenyewe apendavyo. Lakini tunaweza kuona kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Amen. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, kama Mungu yeye alivyokusudia. Daniel sura ya 2 na mstari ule wa 21. Kitabu cha Daniel sura ile ya 2 na mstari wa 21. Tujifunze zaidi hapo kupitia katika mistari hiyo ya Daniel sura la 2 na mstari wa 21. Yeye hubadili majira na nyakati. Ni Mungu mwenyewe sasa. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa. Lakini ni Mungu ndiye ambaye anaweza kubadili nyakati kama jinsi ambavyo yeye anapenda, na hakuna mtu anaweza kuuliza, kwa sababu ndiye Mungu mwenye mamlaka kwa habari ya nyakati na majira yaliyoko. Ndio maana hata wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walijaribu kumuuliza Yesu kwamba je, huu ndio wakati ambao utawarudishia Israeli ufalme? Yesu akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kama sio kazi yenu, kwa sababu majira na nyakati mwenye mamlaka nayo ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Matendo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Basi walipokuwa wamekutanika, wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anakuwa na mamlaka juu ya nyakati na majira. Na yako mambo ambayo Mungu ameyaweka ili tuyaweze kuyafahamu na yamefunuliwa kwetu, na pia yako ambayo Mungu ameyafanya kwa siri, na hayo ndio ambayo anasema kwamba sio kazi yenu, wala hatuna sababu ya kutafuta kujua nyakati na majira, kama jinsi ambavyo yako mambo ambayo ni siri, yamebaki kwa siri, kama tulivyojifunza habari za kurudi kwake Yesu Kristo. Nyakati hizo au majira hayo au siku na wakati, dakika na saa imefanyika kuwa siri, na Mungu mwenyewe amebaki na siri hiyo. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari 29. Kumbukumbu la Torati sura 29 na mstari ule wa 29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo yako ambayo Mungu ameyafanya kuwa siri. Lakini Mungu tangu mwanzo alipokuwa anaumba ulimwengu na vitu vilivyopo, alituwekea nyakati. Alituwekea nyakati, na kila mtu hapa amewekewa wakati wake. Hilo lazima ulijue mapema. Ameweka nyakati kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja ametupatia nyakati. Tunaona hata sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba hatuwezi kuvuka siku zile ambazo Mungu ametuwekea. Mungu ameweka hizo nyakati. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari 24 mpaka 26. Matendo sura ile ya 17 mstari wa 24 mpaka 26. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi Na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ametuwekea nyakati. Sisi si watu ambao tunaishi wakati wote. Lakini ametuwekea nyakati, na kila mmoja amewekewa wakati wake na kusudi lake. Kuna wakati ambao tumewekewa na kusudi la Mungu kwa ajili ya wakati ambao Mungu amekupa. Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu mstari wa 5 mpaka wa 6. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu wa 5 mpaka wa 6. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Itakuwa ni kwa ghafla na julikani, ndio maana yake. Mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Amen. Tusilale usingizi kama na wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tuwe makini. Tuwe makini, kwa sababu Mungu ametuwekea hivyo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kama ilivyo wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi la Mungu katika maisha yako wewe, katika maisha yangu mimi. Amen. Kuna nyakati na majira. Uwe makini sana. Kuna nyakati na majira ya Mungu kwa kila mtu. Mungu anapokuwa amekuumba na upo duniani, kuna nyakati kwa kila jambo linalohusiana na maisha yako, na tena kuna wakati kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Lakini ili nyakati za Mungu ziweze kutimia na kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yetu wanadamu, lazima uhusiano wetu na Mungu uwe vizuri. Amen. Uhusiano wako na Mungu lazima ukae vizuri, ili nyakati alizoziamuru Mungu juu yako na kusudi alilo nalo Mungu katika maisha yako liweze kwenda vizuri, litimie. Sasa lazima kabisa uhusiano wako na Mungu ukae vizuri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tubuni mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa. Aha. Baada ya dhambi kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hatuwezi kuona wakati wa kuburudishwa, wakati wa kustawi, wakati wa kufanikiwa, wakati wa kumwona Mungu katika maisha yetu, tukiwa ni watu ambao Uhusiano wetu na yeye umeharibika kwa sababu ya dhambi. Ndiyo kusema watu wengi sana tumekuwa na nyakati mbaya na kuona kusudi la Mungu halitimii katika maisha yetu kwa sababu hiyo. Twende tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari ule wa 19. Matendo 3:19. Maandiko pale sema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hizi nyakati za kuburudishwa, hizi nyakati za kufanikiwa, nyakati za kustawi, nyakati za kuona kusudi la Mungu likitimia katika maisha yetu, haziwezi kuja tukiwa ni watu ambao tupo kwenye dhambi. Uhusiano wetu na Mungu umeharibika. Lakini kwa kila mmoja ni muhimu kufahamu kwamba kuna jambo kwa majira yake ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako. Na tena kuna wakati kwa kila kusudi ambalo amelikusudia Mungu katika maisha yako. Liko jambo na tena lipo kusudi la Mungu katika maisha yako. Hilo lazima ufahamu. Na lakini sio hilo tu. Tunajua jambo ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yetu, Mungu huyu ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Amen. Mungu hatuwazii mabaya. Kwa hiyo jambo ambalo Mungu analiwaza kwa ajili yetu ni jambo lililo jema kwa habari ya maisha yetu. Kusudi lake alilo nalo Mungu katika maisha yetu ni kusudi lililo jema kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini ni jema pia kwetu. Linatufanya tubarikiwe. Tunapokuwa tunaishi katika kusudi la Mungu, linakuwa ni baraka. Haiwezi kawa mbaya katika maisha yetu pale ambapo tunaliishi hilo lililo kusudi la Mungu. Lakini lazima dhambi zetu zifutwe ili zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwako kwake Bwana. Amen. Hiyo ni lazima, hakuna njia mkato. Kwa hiyo hapa ndipo unaweza kuona kuna tatizo kubwa katika maisha ya watu. Wengi huwa hatui na utayari wa kuona dhambi zetu zinafutwa. Tunasamehewa dhambi. Tunaishi maisha ya msamaha wa dhambi. Maana hakuna mtu ambaye ana ujasiri kusema kwamba hana dhambi. Wanadamu wote wenye dhambi. Lakini Mungu ameweka mpango wake wa kutusamehe dhambi zetu ili ziwepo nyakati za kuburudishwa katika maisha yetu. Katika dhambi hakuna nyakati za kuburudishwa. Tunajua jinsi ambavyo dhambi hatimaye inazaa mauti. Na mauti sio kitu cha kuburudisha. Lakini karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Sasa lazima tufahamu ya kwamba hizo nyakati zinazotajwa ziwe nyakati ambazo Mungu anasema kila jambo kuna majira yake, ambazo ndio nyakati, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nyakati zetu tujue ziko mikononi mwa Mungu, sababu yeye ndio mwenye kuanzisha hizo nyakati na ndiye ambaye anashikilia hizo nyakati. Kwa hiyo nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu, na kusudi la sisi kuwako pia tufahamu ya kwamba liko kwa Mungu. Lazima tujue kwamba kuna kusudi la Mungu la kuwapo kwetu au kuumbwa kwetu. Zaidi sana kusudi linalokuhusu wewe binafsi na wakati unaokuhusu wewe binafsi. Kutokufahamu juu ya nyakati ambazo Mungu ametupatia kunatufanya pia Tusijue kusudi la Mungu katika maisha yetu. Maana yake ni nini? Mungu anaweza kuwa amenipa wakati huu mimi, na kusudi lake Mungu huyo alitaka mimi nimtumikie kama mchungaji. Amen. Kutokujua wakati pia kuna ni sababu ya mimi kutokujua kusudi la Mungu. Na nisingekuwa mchungaji, labda ningekuwa nafanya kazi zingine, nilikuwa nafanya kazi ofisini kwa mfano. Lakini wakati nafanya kazi nikaona kabisa kwamba kuna kusudi la Mungu ndani yangu mimi niwe mtumishi wake. Ilinipasa kuacha kazi ile ambayo nilikuwa ninafanya ili niliishi kusudi la Mungu. Tuko pamoja? Ni pale ambapo mwanadamu analiishi kusudi la Mungu ndipo anapoweza kuwa na wakati wa kuburudishwa, kwa sababu anatembea katika reli ile ya Mungu mwenyewe na anakwenda na kuelekea kule ambako Mungu alimkusudia. Anafanya kile ambacho Mungu kwacho, ndio maana alimuumba na kumleta duniani kwa kusudi lake. Sasa unapokuwa unatembea katika kusudi lile la Mungu, ndipo utakapoweza kuona unaburudishwa katika mambo karibu yote ambayo unahitaji wewe mwenyewe katika maisha yako, katika jina la Yesu. Tatizo, watu wengi hatujui kusudi la Mungu, na kwa namna hiyo inakuwa ni kama tunashindana na upepo. Mungu kusudi lako liko upande mwingine, lakini sisi tunaelekea upande mwingine. Tunashindana na kusudi la Mungu. Na Biblia inasema kwamba kusudi la Mungu lazima litafanya nini? Lazima litasimama, lazima litashinda. Kwa hiyo tunapokuwa ni watu ambao hatuujui wakati, hatulijui kusudi la Mungu, unaweza ukajikuta huko katika wakati mgumu, na wakati mwingine unatafuta kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kumbe yako majira maalum ya Mungu kwa ajili yako, na tena lipo kusudi la Mungu kwa ajili yako pia. Amen. Angalia kwa mfano ule wa Yona. Yona, Mungu alimkusudia aende Ninawi, aende akawaeleze watu wa Ninawi ujumbe ule ambao walikuwa wamepewa na Mungu. Lakini Yona hakuwa tayari kwenda Ninawi. Yeye akawa anataka kwenda Tarshishi, na akaacha kwenda Ninawi, akaenda kupanda merikebu ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Tarshishi. Matokeo yake, ile meli ambayo alikuwa amepanda Yona ilipata msukosuko mkubwa sana, na kukawa na hatari ya meli ile kuzama. Yona akajua kwamba hii meli inapata matatizo kwa sababu mimi nimelikimbia na kulikataa kusudi la Mungu. Yeye alitaka niende Ninawi, alikuwa anataka niende Ninawi, lakini mimi sitaki kwenda Ninawi, mimi nataka kwenda wapi? Tarshishi. Watu wakawa wanahangaika katika ile safari, wakaanza kutupa mizigo baharini kwa sababu meli inataka kuzama. Ikafika mahali nahodha akasema, jamani, kila mmoja amuombe Mungu wake, kwa sababu sasa ni dhahiri kwamba hatuwezi kufika salama. Watu wakaanza kuomba, wakasema kila mmoja mahali alipo aweze kuomba. Lakini wale wafanyakazi ndani ya meli wakamkuta Yona amelala mahali, hajui kinachoendelea, ameenda kujificha. Alikuwa anajua kabisa kwamba hapa ni nini kinaendelea, akaenda kujificha. Walipomuona wakamwambia, wewe hujui kwamba meli inazama na kwamba kila mmoja sasa hivi anatakiwa muombe Mungu wake? Muombe Mungu wako, labda anaweza kutuokoa. Yona akabidi awe mkweli, akasema, sikilizeni, haya yote yanatokea hapa ni kwa ajili yangu mimi.
Mkinitupa mimi baharini, yani bahari na chombo chenu itakuwa ni shwari kabisa. Mimi nimelikimbia kusudi la Mungu, ndio maana haya yote yanatokea, lakini nirusheni baharini. Kweli wale wafanyakazi wakamshika Yona wakamtupa baharini, na ghafla bahari ikatulia, chombo kikawa kimekaa vizuri kabisa. Kumbe wakati mwingine tunaweza tukapata misukosuko mingi katika maisha kwa sababu tumelikimbia kusudi la Mungu. Amen. Ndio, hakuna mchawi, hakuna mtu yeyote aliyekuroga, hakuna tatizo lolote, lakini Mungu alikuwa ana kusudi na maisha yetu kwa ajili yake yeye, maana ni kusudi la Mungu, sio kusudi la mwanadamu. Na sisi tumekuwa na makusudi ya kwetu katika maisha yetu yaliyo tofauti na makusudi ya Mungu. Safari hiyo hatuwezi kufika. Safari hiyo haiwezi kuwa shwari. Itakuwa ni safari yenye misukosuko mingi. Itakuwa ni safari ambayo itakuwa na majanga mengi. Lakini kwa sababu tu tumeamua kushindana na kusudi la nani? La Mungu. Hilo ndilo ambalo lilikuwa limetokea wakati ule wa Yona. Zaburi ya 31 mstari wa 14 mpaka 15. Zaburi ya 31 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Sikilize mtunga Zaburi anavyosema. Nyakati zake ziko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Vivyo hivyo katika kila jambo hatuna budi kujua kwamba nyakati zetu ziko katika mikono ya Mungu. Sisi hatuna wakati wa kwetu wenyewe. Ujue hilo kwamba huo wakati ulio nao, huo wakati sio wa kwako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umeokoka, ni muhimu sana kufahamu kwamba wakati ulio nao sio wakati wako binafsi. Huo wakati ulio nao uko katika mikono ya Mungu. Na kama maandiko yanavyonena kwamba hata siku zile ambazo Mungu ametupangia hatuna uwezo kuzivuka kwa sababu nyakati hizo ziko mikononi mwake. Na kama tunajua kwamba nyakati ziko mikononi mwake, ujue kuna na kusudi la Mungu. Amen. Kuna na kusudi la Mungu. Na kila jambo katika maisha yako lina majira yake. Ndio maana hata tunapoomba, unaomba, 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 lakini mwisho wa siku anasema Bwana, mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kwa sababu kuna wakati wa Mungu na kuna kusudi la Mungu. Na huyo Mungu anasema kila jambo lina wakati wake. Ni muhimu watu wa Mungu kufahamu hivi, hata katika mambo mengine yanayohusu maisha yetu. Ibrahimu na Sara walikuwa wana mtoto kwa miaka mingi. Mungu alipomtokea Abrahamu wakati ule mwanzo, akamwambia aende toke katika nchi ya kwake, katikati ya jamaa zake, aende katika nchi asiyoijua, na kwamba Mungu atambariki huko. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Soma katika Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Tutaweza kuona Mungu wakati anamwambia Abrahamu kwamba atambariki huko na kumfanya kuwa taifa kubwa, lakini hakuwa na mtoto. Anawezaje kuwa taifa kubwa Abrahamu na mke wake ambao Hawakuwa na mtoto. Taifa kubwa maana yake ni kwamba uzao utaongezeka na kuwa mwingi mwingi sana, na Mungu akasema atakuwa kama nyota za angani au kama mchanga wa baharini kwa wingi wake. Lakini hakuwa na mtoto mpaka nafika miaka 99 hana mtoto. Kwa kweli ilikuwa ni jambo gumu kuamini kwamba anakuwaje taifa kubwa mtu ambaye hana mtoto. Lakini kumbe Mungu huyu aliye Mungu wa nyakati, Mungu wa majira na nyakati, yeye alikuwa anajua nyakati na majira ambayo kusudi lake litatimia. Amen. Ilifika wakati Ibrahimu akaona, nafikiri natakiwa nijiongeze. Mungu amesema nitakuwa taifa kubwa. Miaka inaenda, ninazeeka. Mke wake akamwambia, sikiliza, kwa sababu mimi sishiki mimba, hebu hapa kuna huyu kijakazi huyu au sigeli yetu huyu Hajiri, hebu uzae na huyu, maana bado imekuwa ni kimya sana na tunakuwa wazee. Alikuwa anatumia akili, hakujua kwamba kuna nyakati na majira ya nani? Ya Mungu. Ibrahimu akazaa na Hajiri. Lakini kumbe huo haukuwa wakati na majira ambayo Mungu alikuwa amezungumzia. Ikapita miaka mingi, Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, sasa mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume. Hey, mbona sasa tumekwisha kuwa wazee? Mimi nina miaka 100 sasa na Sara ana miaka 90, tena amekoma kawaida ile wanawake. Litawezekanaje jambo hili kwamba Sara anaweza kuzaa mtoto? Lakini ndivyo ilivyokuwa. Sara alizaa mtoto kwa nyakati na majira ya Mungu na katika kusudi alilokuwa nalo Mungu. Amen. Wakati inapokuwa ni nyakati na majira ya Mungu, hakuna kitu kinaweza kuzuia. Hakuna kitu kinaweza kuzuia nyakati na majira ya Mungu, kusudi lake Mungu lisiweze kutimia. Hata kama jambo hilo kwa asili, kwa kawaida, kwa desturi za kibinadamu, kwa asili ya kibinadamu haliwezekani, lakini linapokuwa ni wakati na majira ya Mungu kwa ajili ya kusudi lake, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia jambo hili lisitimie katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Ibrahimu. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, tuangalie sehemu, tuanzie na Mwanzo sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nipate uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Alipopata mimba akamzaa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Ishmaeli. Yeye akajua kwamba nafikiri Mungu alisema kwamba atatubariki, tutakuwa na uzao mwingi, itakuwa taifa kubwa. Nafikiri ndio hivyo. Lakini hayakuwa majira na wakati wa Mungu, wala alikuwa kusudi la Mungu hilo. Mwanzo sura 17 mstari wa 15 mpaka 19.
Mwanzo sura 17 mstari wa 15 mpaka 19. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Anajiuliza hapo kwamba inawezekanaje jambo hili. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako, yani yule mtoto aliyezaa na uzigeli wake Hajiri. Lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, hilo sio kusudi langu, ndio maana yake. Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Tunaona hapa jinsi ambavyo Mungu anamthibitishia Ibrahimu kwamba sio Ishmaeli. Yuko mtoto ambaye atazaliwa wa kiume kwa mkeo Sara, naye utamwita Isaka. Wakati huo watu hawa umri wao ulikuwa umeenda sana sana. Tuangalie sasa katika Biblia tena kitabu cha Mwanzo mstari wa sura 18. Sura 18 mstari wa kwanza alafu mstari wa 10 mpaka 14. Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza alafu mstari wa 10 mpaka 14. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mstari wa 10 sasa mpaka 14. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kwa muhula wake, kwa wakati, kwa majira ya Bwana nitakurudia wakati huu huu mwakani. Kwa hiyo Mungu anamweleza kwamba wakati wake sasa umefika. Mwakani, wakati kama huu ndio utakuwa wakati wake wa kumpata huyo mtoto kiume ambaye Mungu amesema atamwita jina lake Isaka. Amen. Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Angalia neno hilo vizuri. Kwa muhula aliyoambiwa na nani? Na Mungu. Wakati na majira yale yale. Kumbe kulikuwa na wakati wa Mungu, kulikuwa na majira ya Mungu. Unajua, kunaweza kukawa na wakati wako wewe ambao unaofikiria kwamba wakati huu ndio wakati wa kufanyika jambo fulani. Huo ni wakati wako mwanadamu, hayo ni majira yako mwanadamu. Lakini upo wakati wa Mungu, yako majira ya Mungu. Wakati wa Mungu na majira ya Mungu yakifika, jambo alilolikusudia lazima litatokea, litatimia katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Na Mtu anaweza kaugua miaka mingi sana, miaka mingi, akawa mgonjwa, akawa mgonjwa, ni kama anataka kufa, lakini hafi, yuko tu anaugua, anauguzwa, anauguzwa namna hiyo. Miaka ikapita, mtu katika kuteseka. Wakati wa Mungu, majira ya Mungu yakifika, ya mtu huyo kupokea uponyaji, kupokea uzima, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia. Maana Mungu alikusudia kwamba mtu huyo kwa wakati na majira aliyoyapanga, kwa kusudi lake yeye mwenyewe Mungu, huenda aweze kupata utukufu kupitia katika jambo hilo. Hakuna mtu anaweza kuzuia, awe ni mchawi, awe ni nani, awe ni majini, ni mapepo, yawe lolote lile, hakuna kinachoweza kuzuia kusudi la Mungu lisitimie katika jina la Yesu. Kumbuka kwa mfano wakati ule wa Yesu akatangaza akasema, mimi nitakamatwa na wakuu wa watu, nitasulubishwa, wataniua, halafu nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka katika wafu. Anawaambia wanafunzi wake, Galilaya ndiko mtakako niona nyinyi siku ya tatu, tangulieni Galilaya, huko ndiko mtakakoniona. Kweli akakamatwa Yesu kama alivyosema, akasulubiwa kama alivyosema, akafa, wakamuua, wakamzika. Alipokuwa amezikwa, wale waliomuua wakakumbuka, wakasema, mnakumbuka huyu mjanja alisema ya kuwa siku ya tatu atafufuka. Sasa wasije wanafunzi wake wakamuiba hapa kaburini, alafu wakasema amefufuka katika wafu. Yaani itakuwa ni uongo mkubwa. Kwa hiyo hapa tunatakiwa kufanya ulinzi usiku wa kawaida. Wakaenda kwa Pilato kuhitaji kibali cha kufanya ulinzi. Pilato akawaambia, mnao askari, mna kila kitu, mnazo silaha, fanyeni kama muonavyo vyema, lilindeni hilo kaburi kama mnavyoweza. Wale wakaenda wakatafuta wale maaskari hodari kabisa, wakagonga na muhuri pale katika jiwe kwamba mtu huyu kama jinsi ambavyo amekufa amezikwa, kwa mamlaka tuliyo nayo hakuna kulifungua hili kaburi, wala hakuna kibali cha huu mwili uliomo humu ndani kutoka nje. Wakagonga muhuri, wakaweka walinzi wao. Lakini hawakujua kwamba jambo lile lilikuwa limekusudiwa na Mungu. Amen. Lilikuwa ni kusudi la Mungu, halikuwa kusudi la wanadamu. Kwamba mwanadamu unaweza ukazuia kwa sababu tu mwanadamu mwingine amepanga itakuwa hivi itakuwa vile, kwa hiyo mnazuia, mnaweka askari. Lile lilikuwa ni kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu lazima litimie. Ilipofika siku ya tatu, maandiko yanaeleza malaika wa Bwana mmoja akashuka pale eneo la kaburi la Yesu. Maandiko yanasema kwamba ule mng'ao na utukufu wake malaika yule, wale askari wakawa kama wamefanya nini? Wakawa kama wafu, wamekufa wakazimia, wakawa kama wafu. Yule malaika akalivingilisha lile jiwe waliloligonga muhuri, akalivingilisha pembeni, alafu akalikalia, kuonyesha jinsi ambavyo yote yaliyofanyika hapa kibinadamu hapa hayawezi kuzuia kusudi la Mungu. Lakini sio hilo tu, tunajua jinsi ambavyo yale yote yaliyotokea nyuma yake alikuwepo shetani mwenyewe. Alikuwepo shetani mwenyewe kuzuia kusudi la Mungu ambalo lilikuwa limeambatana na Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ni mapepo yalikuwepo mengi sana, kama ni majini pale yalikuwepo mengi sana, kama ni nguvu za giza, wachawi walifanya kila namna kuzuia kwamba Yesu asifufuke. Lakini hakuna mtu anaweza kulizuia kusudi la Mungu. Hakuna mtu anaweza kulizuia kusudi la Bwana lisisimame, lisitimie katika jina la Yesu. Amen. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu tuliyo nayo.
Katika maisha yako ulio nayo, uko wakati wa Bwana, lipo kusudi la Mungu katika maisha yako. Mimi nakwambia, ukikaa katika njia ya Bwana, ukikaa katika njia ya Bwana, hakuna mtu anaweza kuzuia kusudi lake Bwana katika maisha yako wewe, katika jina la Yesu. Hayuko. Hayuko. Hakuna mchawi anaweza kuzuia kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu, hata wewe ni maadui zako ambao wameamua kukuinukia, hakuna mtu anaweza kuzuia hilo kusudi la Bwana katika maisha yako wewe, katika jina la Yesu. Ndugu zake Yusufu, baada ya kuona kwamba Yusufu alikuwa ameota ndoto na ndoto zile zikawa zinaonyesha kwamba tafsiri yake ni kwamba Yusufu atakuja kuwa mtu mkubwa na wazazi na ndugu watamwinamia Yusufu. Ndugu zake walikasirika sana. Wakasema, ni bwana mdogo huyu, sisi kweli tutamwinamia huyu? Tutakuja kumheshimu sisi huyu? Haiwezekani hili jambo. Yusufu akawa anapendwa sana na baba yake. Siku moja baba yake akamtuma aende akawaangalie kaka zake kule machungani wanaendeleaje. Alipokuwa amekwenda namna hiyo, walipomwona kwa mbali anakuja, akamwambia, bwana wa ndoto yule anakuja na ndoto zake ile, eti sisi tutamwinamia, eti yeye atakuja kuwa mkuu. Hizi ndoto zingine hizi. Kwa hiyo wakafanya mpango kwamba ndio wakati uliokuwa mzuri kabisa wa kumuua Yusufu ili tuone zile ndoto zake zitaishia wapi. Kwa hiyo alipokuja Yusufu wakamkamata. Walipomkamata wakasema, ili sasa huyu afe tusimwone wakati anakufa. Sasa tufanyeje? Tukamtumbukize kwenye shimo. Tukimtumbukiza pale shimoni, tutamwacha pale hawezi kutoka, hatutajua hata amekufaje. Tumwache hapo. Wakafanya hivyo. Lakini kwa sababu jambo lile kwamba Yusufu afe mle ndani ya shimo, na kusudi la Mungu kama jinsi ambavyo ilionekana kwamba Yusufu atakuja kuwa mtu mkuu ambaye ndugu zake na wazazi watamwinamia, wao wenyewe tena wakagairi. Wakasema hapana, tusimtumbukize shimoni huyu, tukamuuze kwa wale watu awe mtumwa, waende naye Misri huko, tukamuuze huyu. Wakamchukua Yusufu wakaenda wakamuuza kwa watu ambao katika msafara wanakwenda Misri huko, wakajua akienda huko Misri atapotelea huko huko kama mtumwa, na Yusufu akaenda huko. Wakajua lile kusudi la Mungu alitafanya nini? Lile kusudi la Mungu litafanya nini? Alitatimia. Sasa tunafahamu kilichotokea. Kusudi la Mungu lilitimia, likutimia. Yusufu alikuja kuwa mtu mkuu au hakuwa mtu mkuu? Ndugu zake walimwinamia au kumwinamia? Unaweza kuona kusudi la Mungu lazima litimie. Lakini utaweza kuona katika habari zile, kama utazisoma vizuri ile habari ya Yusufu, Yusufu aliweza kushindana na maisha ya uovu kwa nguvu zake zote ili kusudi la Mungu lifanye nini? Liweze kutimia. Wakati mmoja akawa anafanya kazi nyumbani kwa mtu mmoja mkubwa sana, alikuwa anaitwa Potifa. Alikuwa ni houseboy, amenunua Potifa ameenda sokoni, amenunua Yusufu akamleta nyumbani kwake. Akawa anafanya kazi za ndani. Wakati anafanya kazi za ndani Yusufu, maana kwa kwamba alikuwa ni kijana mmoja mzuri, afu sababu alikuwa na Mungu, unajua mtu akiwa na Mungu, mtu huyo ana mvuto, anavutia. Mke wa Potifa akataka kufanya uzinzi na kijana huyu Yusufu. Yusufu alikuwa anajua kwamba maisha yake liko jambo. Kuna nyakati ambazo Mungu kuna jambo anaenda kufanya katika maisha yake. Liko kusudi la Mungu katika maisha yake, kama jinsi ambavyo aliweza kuona katika ndoto ndugu zake ukimwinamia na wazazi. Na alikuwa anajua ili zije nyakati za kuburudishwa, ili kusudi la Mungu litimie, aweze kustawi na kufanikiwa, Lazima ahakikishe kwamba uhusiano wake na huyo Mungu ambaye anataka kutimiza kusudi hilo katika maisha yake, lazima uhusiano wake na Mungu uwe mzuri. Lazima ahakikishe kwamba anajitenga na maisha ya uovu ili kusudi la Mungu liweze kutimia maishani mwake katika jina la Yesu. Yusufu alikataa kufanya uzinzi na mke wa Potifa. Biblia inaeleza jinsi ambavyo hatimaye mke wa Potifa alipoona imeshindikana, akaichukua nguo ya Yusufu, akamwambia unajifanya mjanja, sasa atakaporudi mzee hii nguo nabaki nayo, nitamweleza jinsi ambavyo wewe ni muhuni na ulitaka kunibaka, nilipopiga kelele umekimbia, nguo yako nimebaki nayo, alafu utaona kitakachotokea. Akasema potelea yako mbali, nitakalo nipata nilipate, lakini siwezi kumkosa Mungu wangu, siwezi kulipoteza kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu. Ziko nyakati ambazo ninaziona Mungu analo kusudi lake katika maisha yangu. Zinakuja nyakati za kuburudishwa, zinakuja nyakati za kustawi, ziko nyakati za kufanikiwa, ziko mbele yangu katika jina la Yesu. Amen. Ni kweli aliporudi Potifa, mtu yule mkubwa sana katika nchi, mke wake akamwambia, unaona, unamwona huyu mtumishi wako uliyemleta huyu, unaona mambo aliyonifanyia, unaona nguo yake hii, alitaka kunibaka, nilivyopiga kelele amekimbia, ameacha hii nguo. Yule mtu kama ilivyo kawaida tu alikasirika. Kutokana na uongo ule alikasirika. Akamchukua yule kijana akampeleka gerezani, sio mahakamani. Alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa mtu mkubwa. Akamchukua akaenda kumtia katika gereza la wafungwa wake mfalme. Mfalme na yeye alikuwa na gereza lake na watu wake walikuwa wanafungwa tofauti na raia wa kawaida. Kwa hiyo huyu naye amekosa nyumbani kwa mtu mkubwa, yeye naye akachukuliwa akaenda kutiwa katika gereza lile la wafungwa wa mfalme, akakaa humo. Yusufu akatulia kimya, akajua yako majira, liko jambo. Anamwamini Mungu. Akasema lile ambalo Mungu ameniambia, lile Mungu ambalo amenionyesha, najua nyakati hizo zitakuja, najua hilo kusudi litatimia, ni swala la muda. Biblia inaeleza jinsi ambavyo alikaa gerezani kwa sababu hizo za uongo miaka 12. Miaka 12 Yusufu amekaa gerezani kwa kusingiziwa. Lakini bado majira ya Bwana yalikuwa hayajafika. Amen. Majira yake Mungu ya kulitimiza kusudi lake katika maisha ya kijana Yusufu yalikuwa hayajafika. Majira yalipofika, wakati ulipofika wa kusudi la Mungu kutimia, unajua kilichotokea? Yusufu kule gerezani bado alikuwa anatafsiri ndoto za watu. Na ikatokea sasa wafungwa wa mfalme wawili wakaota ndoto. Huyu mmoja wa kwanza aliposikiliza ile ndoto yake akamwambia, wewe hii ndoto yako hii utakuja kuchukuliwa tena, utarudishwa nyumbani kwa mfalme ukaendelee na majukumu yako ya kumhudumia mfalme. Yeye alikuwa mnyweshaji wa mfalme, kwa hiyo alikuwa anaandaa vinywaji na nini kwa ajili ya mfalme. Akamwambia, lakini tena alimwambia baada ya siku tatu, akamwambia ndani ya siku tatu utakuja kutolewa urudi kwenye huduma yako, lakini utakaporudi kwa mfalme usiache kunitaja kwamba niko mimi huku nimeonewa tu, wala sio kweli mimi sijafanya kitu. Nenda basi ukamweleze wewe uko karibu na mfalme na mhudumie pale, kamwambie kwamba kuna kijana mmoja kule anateseka. Unajua, kwa sababu haukuwa wakati wa Mungu, yule kijana aliporudi kwa mfalme hakuzungumza habari za Yusufu, akakaa kimya, wala hakukumbuka kabisa. Huyu mfungwa mwingine wa pili wa mfalme, yeye naye alipoona mwenzake ndoto yake, habari zake zimekuwa ni njema, ni mzuri, yeye naye akaota ndoto, akaenda akaambia, wewe ndoto yako hii, baada ya siku tatu utauawa. Neno lile likatimia vile vile. Wakati wa Bwana ulipofika, mfalme akaota ndoto ambayo ilimsumbua asijue tafsiri yake.
Ndipo yule mfanyakazi alipokumbuka, wachawi walishindwa kutafsiri hiyo ndoto, wanajimu wenye hekima wote wa Misri walishindwa. Ndipo yule mfanyakazi akakumbuka kwamba kule gerezani tulikuwa na kijana mmoja, tena yeye ndiye ambaye alinieleza hata habari ya mimi kurudishwa kuja kufanya kazi tena hapa, na ikawa ni hivyo hivyo alivyosema. Kweli nikaja kurudi hapa. Nani huyo? Anaitwa Yusufu. Mfalme akaagizwa, kijana mmoja ambaye yuko gerezani anaitwa Yusufu aletwe mara moja, nina shida naye. Hebu waza, mkuu wa gereza anaambiwa kuna mfungwa mmoja yuko humu ndani anahitajika na mfalme. Muujiza tayari. Huwezi kupelekwa kwa mfalme ukiwa umevaa mavazi ya gerezani, lazima uandaliwe. Amen. Utaogeshwa vizuri, utatafutiwa suti ya kuvaa, uwe mtanashati, maana ukienda kule mchafu mchafu, wako watu ambao wanaweza kufukuzwa kazi. Kwa nini mmeniletea huyu mtu katika hali hii? Kwa hiyo akaenda yule kijana akiwa mtanashati kabisa, ametolewa gerezani, anakwenda kuonana na mfalme. Mfalme ana appointment na Yusufu mfungwa. Bwana anaanza kutimiza nyakati na kusudi lake. Tunajua kilichotokea kwamba ndoto ile hatimaye aliweza kuitafsiri ndoto ile kwa habari ya njaa ambayo ingetokea Misri na kwa habari ya kipindi kile cha neema ya chakula kingi katika Misri. Akamwambia mfalme kwamba afanye maandalizi, maana ndoto ile ilikuwa inaeleza nyakati za kipindi cha miaka 7 ambayo kutakuwa na neema kubwa ya chakula, na baada ya hapo kutakuwa na nyakati zingine miaka 7 mingine ya njaa kubwa. Kwa hiyo mfalme afanye maandalizi ya kuhifadhi chakula na kiwe kingi, kwa sababu kuna njaa ambayo inakuja itakayokuwa juu ya ulimwengu wote. Akamwambia tafuta mtu wa kusimamia hili zoezi. Sasa mfalme akasema, sasa huyo mtu tutampata wapi? Huyo mtu tutampata wapi? Mimi nafikiri wewe ndio unaweza ukafanya kazi hii vizuri, maana Mungu amekufunulia. Sasa atakufunulia na jinsi ya kufanya, hata hicho chakula kinahifadhiwa namna gani, hayo magala, kila kitu. Mungu atakupa wewe hiyo hekima. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, baada ya mimi mfalme kwa mamlaka, utakuwa unafuata wewe Yusufu. Tayari Yusufu amekuwa mtu mkubwa. Tayari kusudi la Bwana limetimia. Tayari wakati wa Mungu umefika. Wakati wa Mungu umefika. Bila ya upendeleo wowote, bila ya kusukumwa na mtu yeyote au kufahamiana kokote au kusaidiwa kokote, ni Mungu mwenyewe ametenda kazi kwa wakati wake na majira yake kwa ajili ya mtu ambaye alimuonyesha miaka mingi iliyopita huyu Yusufu. Na sasa wakati huo ni majira yametimia, Yusufu anakuja kufanyika kuwa waziri mkuu wa Misri katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Watu wengi Mungu anawapa maono ya maisha yao ya baadaye. Wengi tu. Hata wewe unajua. Mungu amekuonyesha kabisa katika njozi, katika ndoto, jinsi itakavyokuwa maisha yako hatua kwa hatua kwa hatua. Lakini unashangaa, kwa nini mambo haya yako hivi? Mbona nimeona kabisa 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 nimejenga nyumba nzuri, nimeona kabisa maisha yangu yamekuwa mazuri, nina familia. Sasa imekuwaje? Imekuwaje? Ndio. Ni kweli, ni kweli kwamba kuna nyakati za Mungu kwa kila jambo, lakini kuna kusudi la Mungu. Lakini tumeona jinsi ambavyo inabidi kurejea kwa Mungu ili zije hizo nyakati za kuburudishwa katika jina la Yesu. Hapo ndipo watu wengi ndoto zetu na njozi zetu zinapopotea. Kweli tumeona na jambo lile halifutiki moyoni. Unakumbuka kwamba miaka kadhaa hivi iliyopita hiyo ndoto haifutiki, hayo maono hayafutiki. Unakumbuka vizuri sana jinsi ambavyo uliona lile jambo na lilikujia kwa nguvu, lakini tofauti kabisa na jinsi ilivyo.
Wapi tunapokosea? Tunashindwa kutembea katika ile reli ambayo Mungu ametuwekea ya kuishi maisha ya haki, ya kumcha Bwana na kujitenga na uovu. Hapo ndipo adui anapokuja na kupoteza network za watu. Hapo ndipo adui anapokuja na kupoteza hizo ndoto. Hapo ndipo adui anapotokea na kuharibu kila kitu. Alafu unakuja vitu vingine kabisa ambavyo havijulikani vilitokea wapi, viliishia wapi. Tunaanza kuwa watu wa tabu, watu wa shida. Liishi kusudi lako. Liishi kusudi lako. Liishi kusudi lako ambalo Mungu alikukusudia tangu awali, tangu zamani, tangu zamani. Nyakati zako ziko mikononi mwa Mungu tangu zamani. Tangu zamani nyakati zako ziko mikononi mwa Mungu. Kusudi lako liko mikononi mwa Mungu. Tembea katika reli yake. Tembea katika reli hiyo ya Bwana. Tembea katika kusudi lake katika jina la Yesu. Kusudi la Mungu huwa hatutumii nguvu. Yusufu hakutumia nguvu yoyote. Gharama aliyokuwa nayo Yusufu ilikuwa ni kuepukana na uovu, lakini pia ilimpasa kuwa mvumilivu. Unavumilia, unausubiri wakati wa Bwana. Oh, upo wakati wa Bwana. Yako majira ya Bwana. Yako majira ya Bwana mwanamke. Upo wakati wa Bwana mwanaume. Ibrahimu na Sara waliusubiri wakati wa Bwana. Wakajaribu hapo katikati kujiongeza. Ibrahimu akazaa na Hajiri, wakampata Ishmaeli. Hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Huenda na wewe umejiongeza ongeza, kuna mambo umefanya. Hilo sio kusudi la Mungu. Mungu hayuko huko. Wala huwezi kumwona na kubariki huko. Ukitembea katika kusudi la Mungu, hatutumii nguvu. Maana unatembea katika reli. Amen. Unapotembea katika reli ya Bwana huwa hutumii nguvu. Maana mle katika reli ni kama unateleza. Ni kama unapelekwa tu, Bwana anakupeleka mwenyewe, anakupeleka mwenyewe. Utaanza kuona mambo yanafanyika, utaanza kuona mambo yanakuja. Lakini wakati huo lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Mrejee Mungu wako. Unapokuwa unaharibu uhusiano, unaharibu na kusudi la Mungu, unapoteza na nyakati zako. Matokeo yake hutakuwa na mwelekeo. Hujui unatoka wapi, unakwenda wapi, unafanya nini, imekuwaje? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Lakini sio hilo tu. Utaweza kuona katika Biblia pia wako ambao walijiliwa na hizo nyakati zao baada ya kumtolea Mungu au kumtumikia Mungu. Si tu kurejesha uhusiano wako na kukaa. Umeokoka, umetubu dhambi zako, sasa unakuwa tu mtu wa kukaa. Hapana. Unaweza ukachelewesha wakati na kusudi la Mungu. Kwa hiyo wako wengine ambao walishangaa kusudi la Mungu likatimia kwao baada ya kuwa wamefanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu katika maisha yao. Ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano. Yuko mwanamke mmoja Mshunami. Huyu mwanamke alikuwa na uwezo mkubwa sana wakati wa Nabii Elisha. Alikuwa na pesa, alikuwa na cheo, alikuwa na maisha mazuri. Sasa Elisha alipokuwa anapita katika ile njia kwenye mji huu ambao huyu mwanamke alikuwa anaishi na mumewe, yule mama akawa anamshurutisha awe anaingia nyumbani kwake anakula chakula huyu mtumishi wa Mungu. Maana aliona kwamba yamkini huyu atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akawa anamlazimisha awe anakuja nyumbani kwake anakula chakula wakati anapopita kwenye safari zake. Lakini akaona haitoshi, akashauriana na mumewe. Akamwambia, mume wangu, mimi naona ya kuwa huyu mtu ni mtakatifu wa Bwana, huwa anapita pita hapa. Unaonaje tukitengeneza chumba fulani maalum Tukaweka na kitanda, tukaweka na meza na kiti. Halafu huyu mtumishi anapopita tuwe tunamkaribisha kwenye hicho chumba, aopo safarini, anafikia hapa labda akipumzika, akipanga tena safari yake, anaondoka, anaenda zake. Kwa nini tusifanye hivyo? Mumewe akasema vema, ni vizuri tu. Wakajenga chumba kizuri, wakaweka mle mahitaji, furniture na vitu vingine vyote. Ikawa sasa anapopita Elisha wanamkaribisha. Alipokaribishwa akakuta ametengenezewa chumba fulani maalum kipya na vitu vipya, na akaambiwa kwamba mtumishi wa Mungu, hapa tumetengeneza maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo utakapokuwa katika safari zako usitafute mahali pa kulala au kupumzika, hapa ni maalum kwa ajili yako. Elisha akashangaa sana. Baadaye akamwita kijana wake, huyo Elisha akamwita kijana wake Ahazi. Ni Ahazi jina lake kama sijakosea. Akamwambia, huyu mama ametutendea mambo haya yote, anatuhangaikia, amejenga mahali pa kupumzika, hebu angalia gharama alizoingia hapa, anatukarimu namna hii, atendewe nini na Mungu huyu? Je, hebu mwite, labda analo neno analohitaji kwa mfalme au mahali popote pale. Si kwa sababu ni watumishi wa Mungu, tukifanya maombi atapata. Akaitwa yule mama, akamwambia, mama, umetufanyia mambo mazuri sana ya gharama, unataka Mungu akufanyie nini? Yule mama akasema, hapana, mimi nimejitoa tu, yani mnavyofikia hapa na mimi nafurahi na nini, lakini mimi sihitaji lolote lile, nina watu wangu mwenyewe, nina uwezo, sina shida. Akaondoka yule mama. Elisha akasema haiwezekani, huyu mtu amefanya haya yote halafu Mungu anyamaze kimya. Akamuuliza yule kijana wake, hivi kweli huyu mama ana shida? Yule kijana akasema, bwana, tangu tumeingia hapa hatujaona mtoto. Hawa wazee hawana mtoto hawa. Kweli eh? Hawana mwana humu ndani, kuna mwana. Akaambia mwite. Amemwita, amesogea tu, akaambia mama, majira kama haya mwakani utakumbatia mwana, nenda zako. Yule mama hakuamini. Akasema, mtumishi wa Mungu, usiniambie mambo ya uongo, isije kawa ni uongo, kwa sababu amelitabikia hilo jambo maisha yake yote hakufanikiwa. Hakufanikiwa. Na sasa huyu mtumishi wa Mungu anamtamkia hivyo kirahisi namna hiyo kwamba majira kama haya mwakani utakumbatia mwana. Akaona haiwezekani. Lakini ndivyo ilivyokuwa kwamba mwanamke huyu kutokana na utumishi aliofanya, kutokana na huduma aliyofanya kwa mtumishi wa Mungu, aliweza kusababisha kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Angalia Biblia yako. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile uingie kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi, okay, kwa Ahazi ni Gehazi, huyu mtumishi wake alikuwa ni Gehazi. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe, yani sina shida, ndio maana yake. Akasema, basi atendewe nini?
Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani. Wakati huu mwakani ni majira hayo yanatajwa. Amen. Hayo ni majira na nyakati yanatajwa. Ambia panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira yake mwanamke huyu yalikuja baada ya yeye mwenyewe kuchukua hatua ambayo hakudhani kwamba hiyo ingekuwa ni sababu ya kusababisha majira yake ya kupata mtoto, wakati wake wa kufanikiwa kwamba ungekuja. Lakini kumbe alipofanya vile, mbingu ikasema haiwezi kunyamaza kimya kwa mtu ambaye anawahudumia watumishi wa Mungu. Lazima mbingu ifanye kitu kwa mtu huyo katika jina la Yesu. Amen. Na namna hiyo mwanamke huyu Mshunami ikawa ni wakati wake, majira yake yamefika na wakati wake kubarikiwa umefika. Lakini sio hilo tu. Unamkumbuka Petro? Petro alikuwa mvuvi. Siku moja katika majira yake Petro mwenyewe, katika kawaida na desturi aliyozoea, akaenda kuvua na wenzake usiku kucha. Biblia inasema kwamba hawakupata kitu usiku kucha, na alikuwa amezoea, ni wavuvi wa miaka mingi, wana uzoefu. Lakini usiku kucha wameenda kuvua namna hiyo, wanarudi pwani hawakupata kitu chochote. Wakapaki vyombo vyao pale pwani, ile boti yake na boti zingine za wavuvi wengine ziko hapo, wao wenyewe wakawa wamekwenda pembeni hivi wanatengeneza nyavu zao. Yesu akaja katika mitaa ile. Alipofika pale katika mtaa ule wa wavuvi, akawakuta pale wavuvi na watu wengine. Akaona hapa pana watu hapa, ni mahali pazuri kuhubiri injili. Yesu akaanza kuwahubiria habari njema za ufalme wa Mungu. Watu walipokuwa wengi wamemjalia pale, ikawa ni vigumu sauti yake kusikika kila mahali. Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho kilichokuwa cha Simoni Petro. Akamwambia Petro, hebu kisogeze chombo chako kidogo ndani ya maji. Ukisogea ndani ya maji, alafu upepo unavuma, ukizungumza, watu walioko pwani wanaisikia sauti yako vizuri sana, kana kwamba uko pamoja nao pale. Kwa hiyo akafanya hivyo Yesu, akaingia baharini kidogo na kile chombo kilichokuwa cha Petro. Akawa anawafundisha, akitokea katika kile chombo anazungumza nao wale watu kule walioko pwani. Akahubiri, akafundisha, akahubiri, akafundisha. Baadaye alipomaliza, akajua ya kwamba amekitumia chombo cha mtu mwingine. Akajua ya kuwa ametumia muda wa Petro ambao ni muda wake binafsi. Akamwambia Petro, sasa chukua chombo hichi na nyavu zako, nenda kashushe nyavu sasa hivi, kavue samaki. Petro kwa sababu alikuwa anatumia ufahamu wake kibinadamu, anatumia uzoefu, hakujua ni nani aliyekuwa anamwambia sasa kwamba nenda kashushe nyavu. Petro anaanza kuzungumza, sema, Bwana, tumehangaika usiku kucha, usiku kucha tunashusha nyavu, tunavuta nyavu, hakuna samaki usiku huu wote, hamna kitu. Lakini kwa neno lako basi wacha tukashusha nyavu. Petro akaondoka na wenzake pale kwamba jamani, twendeni kama Yesu alivyosema, twende tukashusha nyavu. Nani ajuae Bwana? Wakaenda wakashusha nyavu. Waliposhusha nyavu, matokeo yaliyotokea pale yalikuja kuwashangaza sana. Hakuna wakati wowote mwingine katika uzoefu wa uvuvi wao ambao waliwahi kupata samaki wengi kiasi kile. Hakuna wakati mwingine wowote ule ambao chombo chao kilitaka kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki. Wakashangaa kwamba imekuwaje.
Majira ya mafanikio yakawajilia. Wakati wa Bwana wa kuvua samaki wengi na kufanikiwa ukawa umekuja kwao. Ni kwa sababu Petro alikuwa radhi chombo chake kitumike na Yesu. Wakati wake aliokuwa nao akakubali kuingia ndani ya bahari na Yesu. Yesu anahubiri, Petro yuko pale anasubiria, anasubiri tu mpaka atakapomaliza. Hata kama atamaliza saa ngapi haijalishi, lakini ni mpaka kazi ile itakapokwisha, atakaposema mwenyewe basi yatosha, atarudi pwani, ataendelea na shughuli zake. Kumbe sivyo Mungu alivyo. Wakati mwingine tunapotoa, wakati mwingine tunapokuwa tayari kusapoti kazi ya Mungu, ndivyo tunavyofanya majira yetu na kusudi la Mungu liweze kutimia kwa haraka na kwa wakati katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Angalia Luka sura ya 5, kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao walio katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Samaki walikuwa ni wengi, usiku kucha hawakupata kitu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu mwenye mamlaka ya nyakati na majira, Simon alipokuwa tayari, Mungu ambaye ana mamlaka na majira na nyakati, Simon alipokuwa tayari, chombo chake kikatumika, muda wake ukatumika, akaruhusu Mungu atumie muda wa kwake. Mungu alipotoa muda yeye wa kwenda kuvua, matokeo hayakuwa ya kawaida. Matokeo hayakuwa ya kawaida. Ndugu zangu, mwenye mamlaka ya nyakati na majira ni Mungu. Amen. Ni Mungu. Mungu ndiye anayejua wakati gani tutafanikiwa. Mungu ndiye ambaye analo kusudi lake katika maisha yako. Usimtilie mashaka Mungu. Wako watu ambao wanamtilia mashaka Mungu. Sasa mimi siwezi kuja kanisani leo Jumapili kwa sababu Jumapili ndio siku ambayo nafanya biashara. Ni kweli Jumapili ndio siku ambayo nafanya biashara, lakini kumbuka mwenye majira na nyakati ni Mungu. Kama Mungu amesema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, na yeye amekuhitaji siku ya Jumapili uweze kumwabudu yeye katika roho na kweli, yeye anazo nyakati zako mikononi mwako. Anazo nyakati zako mikononi mwake. Anajua ni wakati gani na mahali gani atakwambia uende ukashushe nyavu, na hata kama usiku kucha, hata kama siku zote hukupata, Bwana atakaposema nenda kashushe nyavu zako sasa, matokeo utakayoyaona yatakushangaza kama alivyomshangaza Petro. Yatakushangaza kama alivyomshangaza Petro. Amen. Kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye mamlaka juu ya nyakati na majira, na tena analo kusudi kwa kila aliye kiumbe wake. Analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Analo kusudi kwa ajili yako wewe. Usimtilie mashaka Mungu. Amen. Jana wakati tulipokuwa katika kuhubiri mtaa kwa mtaa. Alikuwepo bibi mmoja ambaye nimemwona hata hapa sasa hivi amekuja leo. Wakati tumehubiri pale, tukamwambia angalia, kama Yesu alivyokuwa anahubiri mji kwa vijiji, ndivyo na sisi tumekuja katika mtaa wenu siku ya leo. Yeye ndiye aliyetutuma. Na wewe ambaye umekuja hapa miongoni mwa watu wengi katika eneo hili, lakini nyinyi wachache mmekuja hapa. Ninyi wachache mliokuja hapa, Mungu ana makusudi na ninyi. Huu ndio wakati na majira ambayo Bwana alikuwa ameandaa kwa ajili yenu ninyi mtoke katika shida mlizokuwa nazo katika jina la Yesu. Nikawahoji pale, walikuwepo watu na vidonda vya tumbo, alikuwepo dada mmoja alikuwa anaumwa kichwa kisichopona, akawepo dada mmoja bibi mmoja ambaye alisema yeye ana miaka mingi tangu mwaka 86. Tangu mwaka 86 anasumbuliwa na kifua. Tangu mwaka 86 anasumbuliwa na miguu na viungo vya mwili. Nikamwambia mama, hii siku ya leo ndiyo wakati na majira ambayo Mungu aliyapanga kwa kusudi la kukufungua na kukuponya. Haujaja hapa kwa bahati mbaya. Mbona watu wengine hawajaja? Ni ninyi wachache mmekuja hapa. Ninyi wachache mliokuja hapa, haya ndiyo majira na nyakati kwa kusudi la Mungu muweze kufunguka. Na ilikuwa kama mzaa fulani hivi. Tulikuwa tuko chini mbele ya nyumba fulani hivi pale njia, watu wanapita hapo, wengine wanatupita hapo hapo, wanapita safari zao, wanapita. Ukafika wakati wa kufanya maombi. Ukafanya maombi mafupi sana kwa wale watu waliokuwa pale. Baada ya hapo tukamwambia sasa kila mmoja ajikague na muanze kushuhudia. Tuliyoyasikia pale ni vigumu kuamini kwa mtu ambaye humjui Mungu. Mmoja wapo alikuwa ni huyu binti ambaye ameshuhudia hapo kwamba tangu akiwa mtoto mdogo amekuwa akisumbuliwa na tumbo, lakini akafunguka jana. Bibi huyu hivyo hivyo akasema ni kweli kifua kilikuwa kinabana, kinajaa, lakini jamani nimepona, sisikii tena kubanwa na kifua, sisikii tena. Yani akashuhudia namna hiyo kwa furaha. Kumbe ilikuwa ni wakati na majira ya Mungu. Kulikuwa na kusudi la Mungu. Na Bwana akajitwalia utukufu katikati ya watu waliokuwepo pale, katikati ya nyumba nyingi na watu wengi, wengine wanachungulia kwa mbali, wengine wanaangalia kwa mbali, lakini akashuhudia jinsi ambavyo kwa hakika anajisikia mzima kabisa. Akasema nasikia miguu imekuwa miepesi, kifua kimeachia, na nimekuwa nikiteseka hivi kuanzia mwaka 86. Tukasema wengine hapa mwaka 86 hapa mlikuwa mjazaliwa hapa. Na hata hapa katikati watu wengine walikuwa hawajazaliwa mwaka 86. Ilikuwa hivyo. Unaweza kuona jinsi ambavyo unapokuwa umefika wakati wa Bwana, majira ya Bwana, kwa ajili ya kusudi lake Bwana, haijalishi, lazima utafunguka, lazima utapokea. Bwana atakufanya tena kuwa mzima. Bwana atakurejesha tena katika mafanikio yako uliyokuwa nayo mwanzo, au hata kama ukuwa nayo, yeye atakuleta katika kusudi lake katika jina la Yesu. Amen. Ni hivyo. Lakini sio hilo tu. Kuna majira ya wokovu. Yako majira na wakati wa wokovu. Unajua nyakati na majira katika kusudi la Mungu kwenye mambo mengine inaweza ikachukua muda. Inaweza ikachukua muda. Ibrahimu ilichukua muda, alitembea na Mungu kwa miaka fulani mpaka lile kusudi linakuja kutimia, anapata mtoto. Vivyo hivyo katika makusudi mengine. Lakini kusudi la wokovu huwa halichukuagi muda. Lenyewe linatimia wakati huo huo. Kwa sababu anasema majira au wakati au kusudi la Mungu la kuokoa linakuwa ni kwa wakati huo huo na majira hayo hayo unaposikia huo ujumbe katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Asema saa ya wokovu ni sasa, majira ni sasa. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari ule wa 2. Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, Siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Ni sasa, sio kesho. Sasa. Kwa hiyo wakati huu, wewe ambaye hujaokoka, wakati wa wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni sasa. Kwa nini? Mungu anasema sisi wanadamu hatujui nyakati na majira yaliyoko mbele yetu, jambo gani linaenda kutokea. Hatujui kesho inaenda kutokea nini. Ndio maana neno linasema kwamba hata tunaposema kwamba kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, asema tusizungumze namna hiyo. Lakini tuseme Bwana akipenda. Amen. Bwana akipenda tutaonana kesho, maana yeye ndiyo mwenye nyakati na majira. Bwana akipenda tutaonana, Bwana akipenda tutafanya hivi. Angalia Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 16. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Ni kubaya. Anasema kwa ni kujisifu. Lakini lugha yetu watu tunaomjua Mungu tunatakiwa kusema Bwana akipenda tutaonana kesho. Bwana akipenda tutafanya hivi na hivi. Bwana akipenda, kwa sababu yeye ndiye mwenye majira na nyakati ya kwetu sisi mikononi mwake. Amen. Hiyo kesho huenda sio ya kwetu. Hiyo kesho huenda hatutaiona. Lakini Bwana akipenda. Bwana akipenda. Ndio maana anasema saa ya wokovu ni sasa. Siku ya kuokoka ni sasa. Maana hujui kesho itakavyokuwa. Yeye mwenye nyakati mikononi mwake. Huenda leo ndio siku ya kesho. Kusudi la Mungu ni ili uweze kuishi na Bwana katika maskani yake milele yote. Ndiyo maana kusudi la Mungu la wokovu linapokuja kwako, usimzuilie Bwana. Bwana kama yeye asemavyo kwamba anataka kwanza tumrejee kwake, tutubu dhambi zetu ili tuweze kusamehewa, ziweze kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake nini? Sio rahisi kuburudishwa wakati tukiwa ni wenye dhambi. Sio rahisi tukafanikiwa na kustawi tukiwa kwenye dhambi. Lakini pale ambapo tumepata msamaha wa dhambi, pale ambapo tumeokolewa, zinakuja nyakati za kuburudishwa. Zinakuja nyakati za kuburudishwa hapa hapa duniani. Zinakuja nyakati za kustawi hapa hapa duniani. Zinakuja nyakati za kufanikiwa hapa hapa duniani. Sisi sehemu yetu ni kuendelea kumjua Mungu zaidi ili tuweze kufanikiwa. Amen. Na namna hiyo ndivyo Bwana anavyohitaji, kwamba kwa majira yake, kwa nyakati zake, sisi watu aliyetuumba tupate kujua kwamba lipo kusudi lake, na wakati wote ujue kusudi lake Mungu katika maisha yako lazima litimie. Kama hujaona likitimia, huenda bado hujajua kusudi la Mungu, au huenda bado hujakaa katika kusudi la Mungu, bado wewe hujamrejea Bwana na dhambi zako zikafutwa kabisa, ili zije hizo nyakati za kuburudishwa. Lakini pale ambapo tunatangulia kumrudia Mungu, tunapata msamaha wa Bwana, nyakati za kuburudishwa zinakuja. Nyakati za kuburudishwa zitakujia. Nyakati za kuburudishwa lazima zikujie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wangapi wanataka nyakati za kuburudishwa zije kwao? Nyakati za kuburudishwa zije kwao. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu, simama juu.